Tukiongozwa na Bishop wetu Bitok ama Nipati, viongozi wote wa kanisa walio hapa, familia ya rafiki yangu Chomba na familia ya dada wetu Lucy, viongozi ndugu zangu walio hapa na watu wa Huruma, watu wa Nairobi, watu wote marafiki ya Jomba Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye waendi kanisani munisalamie. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya familia yetu, kwa niaba ya marafiki wengi sana. Leo tumekuja hapa kusema pole. Nafikiri jambo la muhimu sana imetuleta hapa ni kusema pole. Pole kwa watoto wa Lucy, pole kwa watoto wa Jomba, pole kwa wazazi wa Jomba, pole kwa wazazi wa Lucy, dada zako, ndugu zako na kila mtu mwenye amejumuika hapa. Wakati tulipata habari tumepoteza Lucy, ilikuwa haiaminiki, lakini kwa vile hii dunia sio yetu, sisi ni wapita njia. Niliweza nikapigia Leni na Leni akaniambia ile imefanyika, na pia Muya alikuwa amefika pale. Nataka niseme tumekuja kusema pole sana. Juzi nimekuja pale kusema pole pale nyumbani kwa Lucy, na niliwaambia hiyo siku, hii safari ya Lucy, ingalao sisi ni wanasiasa, tusiongeze siasa kwa sababu Jomba ametuacha 3 years ago, na huyu Lucy ametuacha akiwa bado ni mchanga pia, na ametuachia watoto wadogo. Na mimi nataka nishukuru sana viongozi wote kwa sababu leo tumekuwa discipline. Hakuna mtu ameongeza siasa kwa hii mazishi ya mwenda zake rafiki yetu Lucy. Huyu Lucy nilimjua kwa miaka chache, lakini kwa hiyo miaka chache tulikuwa marafiki wa karibu sana. Mume wake Jomba, kando na siasa, nafikiri ni mimi nilikuwa karibu na wao sana na Muya, kwa sababu unajua siasa ya town iko na mambo mengi, na tukawa marafiki. Na wakati tulipoteza Jomba tulikuja hapa, na vile Aaron amesema ni ukweli, mimi Aaron Wanaina ndio tulikaa tukasema tukifika pale kwa mazishi ya Jomba, mimi nitatangaza Lucy awanie kiti ili amalize tamu ya bwana yake, na kila mtu akafuata hapo, na hayo maneno ikaenda vile ilienda. Mara ya pili akaomba ndugu yenu Juanjo akamshinda. Mimi nataka niseme tumekuwa marafiki. Mambo ni mengi kwa hii dunia. Juzi tumekuwa na Lucy kwa muda mrefu na sikuwa nimejua kumbe mama wake Lucy na mama wangu mzazi ni marafiki sana. Nilijua juzi wakati nilifika hapa kwa nyumbani hapo, nikajua ya kwamba unajua mama yangu ni mtu wa kanisa na ni mhubiri. Ndio mkionanga saa zingine hata nikijaribu kupigwa vita haishiki, kwa sababu kuna watu wanakuombea. Ukiona haya family zote, hata sisi wanaume, mama zetu, bibi zetu, dada zetu wanasimamanga sana kwa maombi nyuma yetu. Ukiona mambo ikitembea, ujue kumbe kuna watu wako hapo nyuma wanafanya mambo mengine hapo. Ndio nataka niseme kwa mama mzazi wa Lucy na baba mzazi wa Lucy na dada zenu, nataka niseme pole sana. Juzi wakati tulikuwa pale nyumbani nilisema wale watu wanajua uzito ya kifo ya Lucy ni mama yake mzazi, baba yake, dada zake na ndugu zake, ndugu za Jomba na mama yao. Najua sisi tunakujanga tu tunasema pole, alafu tunajisahau, tunaanza kuropoka kwa sababu haujui uchungu yenye familia wanapitia. Ndio mimi nataka niseme poleni sana kwa familia, poleni sana kwa familia ya Jomba pia. Na mimi naamini ya kwamba vile nimesikia mahubiri ya leo na vile nimesikia mama akiongea, hao watoto watasoma, hao watoto watapata mashauri mazuri, kwa sababu gogo yao na familia yote ni watu wa kanisa.
Na tutarudi siku nyingine tukifanya harusi ya hawa vijana, kwa sababu kila kitu iko na mwisho na iko na ilicho na mwanzo iko na mwisho. Na mimi nataka niseme kwa ndugu yangu Leni, wewe sasa na madada mashangazi ya watoto, mama sawa, wadogo ama wakubwa, mshikane. Isije ikawa tu ni leo tumekuja mashishi tunaongea alafu tusahau. Sisi wengine wengi tutaenda kwa sababu ya kazi nyingi na mambo mingi, tutasahau mambo mengine. Lakini wewe ukishikana na dada wa Lucy na mukae na gogo yuko hapa na ule gogo mwingine yuko hapa, mkubaliane hao watoto wataishi namna gani, na hao watoto wataishi vizuri na watasoma na kila kitu kitakuwa sawa. Nimesikia rafiki yangu Wanjohi akiuliza mambo ya kazi. Ni kweli kuna kazi mara tatu Lucy alikuwa amepewa, lakini rais mwenyewe ndiye alibadilisha hata ya mwisho. Nyinyi mnajua mambo ya CAS ilikuwa inakuja, na yeye mwenyewe aliongelesha, ameongea na Lucy mara mingi. So sitaki kuenda historia, lakini nataka niseme kwa sababu hawa watoto lazima wasome na lazima waishi. Vile Wanaina amesema, tulikubaliana na rais tukasema sisi wote tutatoa pesa tuweke kwa akaunti ya watoto. Mimi nilitoa 500,000 ya watoto wasome. Rais mwenyewe ametoa milioni 2 watoto wasome, na bado kuna pesa nyingine ilibaki kwa mchango ili tusakiwa kwanza masomo ya watoto, na mambo mengine yote hii tutapanga. Kama vile Leni amesema, hiyo siku wakati nilipata hiyo ujumbe nikapigia rais na alikuwa nje, na nikamtumanishia namba ya Leni na akampigia na wakaongea, na hata wamekuwa wakiongea. So ndugu yangu MCA, saa zingine tu mambo inachelewa, lakini hakuna mtu ako na ubaya. Watu wengi hawana kazi. Unaona wenye walemavu hapo watu watano. Hii dunia mzima hii inataka kazi. Na pia kushughulikia Kenya mzima ndio kuna mambo. Na ndio itakuwa tu sote. That's why wanasemanga patience pay. Na mungoje na mtafaulu wote. Mahubiri ya siku ya leo ingewezekana hata tungeongea. Uliongea mambo yote. Mambo ya ukabila, mambo ya kupendana, mambo yote ile inafaa watu wasikie, tulisikia kwa huyu jamaa. Na vile Wanaina umesema utatembelea huyu jamaa wa kanisa, mimi nafikiri mimi nitakutangulia. Kwa sababu wewe unachelewa kidogo kanisani. Na mimi ni mtu ya kanisa. Na ndio unaona saa zingine ninalimwa sana kwa sababu ya kanisa. Lakini mimi nitakaa tu kwa hiyo laini hapo. Kwa hiyo laini ya kanisa, uruke juu, uende chini, usonge kando, mimi nitakaa tu hapo kwa hiyo laini ya kanisa. Kwa sababu mimi najua maana yake ni nini. Unajua kama wewe hujui maana ya mambo mengine, usiongee, nyamaza. Watu kama sisi tunaelewa mambo mengine kwa sababu penye tumetoka. Na ndio mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu sana. Kama vile hapa chini kanisa ya Jeshi la Wokovu, kanisa la Catholic, kanisa la familia, kanisa hizi zote nimeona wahubiri wengi wamejaa hapa, walikuwa zaidi ya 70. Wanapigania kwenda mbinguni. Na sijawahi sikia wakisema kuna mbinguni tofauti. Nasikia sisi wote tunapambana kwenda mbinguni, na ile mbinguni tunapigania ni moja. Pia mimi nataka niwaombe kama Wakenya hapa chini, kwa sababu Bishop, sisi tunahubiri hapa chini. Tunahubiria watu tukae vizuri, tukae namna hii, tukae vizuri, tutengeneze barabara, tuweke stima, na nyinyi mnatuhubiria kwenda mbinguni. Unajua yetu Bishop ni afadhali kidogo, kwa sababu hata siku ya tarehe ya kura tunajua ni tarehe 8, tarehe 10, sijui mwezi wa ngapi, mwezi wa ngapi. Lakini ya mbinguni kuanzia tuzaliwa tunaambiwa Yesu anarudi na tunakubali, si kweli? Na bado tuko hapo. Yesu atarudi. Sasa sijui kurudi kwa Yesu ni hii ama kuna ingine bado atakuja na tarumbeta ile walisema, lakini sisi tunaongoja tu hiyo Yesu atarudi kama ni vile umehubiri ukasema mbinguni hakuna ukabila. Pia hapa chini sema mimi ni Mkenya kutoka Nandi. Mimi Jamani, nawaomba sana kwa heshima, tukishikana